I was here the time to the enter. Oh, that's called. Ah, I was running quickly to the bed and I take the stuff, I hide myself.
Eh.
Nikata ananiambia sasa ndo ananihadisia.
Tia
Ndio ananihadisia, I hide myself.
kwenye self wale.
Nikamwambia where? That side in the porch. Akaanza
Kaka kwenye pochi.
in the porch.
Sasa pochi kipochi mwenyewe kimekuwa pochi.
Pochi ndio akapandisha sasa.
Eh.
Sasa pale ndio yupo ananihadisia mimi. Mimi nimemuuliza sasa ilikuwaje sasa huko, maana da mimi nilijua kabisa tunaenda jela na naongea naye Kiingereza sasa. Huku mwanangu Uche yuko pembeni hapo katepeta huko hoi.
Mm, mm.
Yaani da kalegea kabisa, kamasi zinamtoka. No, mimi nakwambia tepe tepe ndembe ndembe. Ndio ananiambia sasa. I was here the time cops they entered.
Eh,
So me I was run quickly to the bed.
eh, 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 pochi.
Yeah, alikuwa chumbani. I was run quickly to the bed. I take the stuff, I put in the porch. Pochi gani sasa? Nikamwambia which pouch you have?
Eh,
Ah, my pouch for myself, pouch for myself.
eh,
Huko anifanyia hivi basi.
eh. What is myself?
Pouch for myself, pouch for myself. Wewe huku mwanangu Uche anacheka kidogo kwamba kapandisha, yani unajua ni pochi kwamba ndo kapandisha.
Yeah.
Poach for myself.
Myself.
Kasema ah yes, good.
Mwanangu hiyo pochi pochi kweli.
Yeah, good woman yeah. Pale pale nikampa CV zake mama ya good woman.
Mm. Wewe sasa kama pochi inamuinamisha anaweza kupakia kilo nzima ije kwa kile
Yeah. Alafu nazipandisha na kilo ije kwa kilo kimoja tu kile.
kilogramu 15.
Kama tunaweza kuchukua kilo kizima nikamweka kichwa chini miguu juu na nikaziweka zile zingine tubwi tubwi tubwi.
Tu.
Halo, wese madawa nuksi madawa cheni utafutaji wake wa tabu yani fuck that fuck, oh shit man, those drugs, I hate that shit man.
Aisee, madawa madawa noma sana kia Mungu, mtihani sana wallahi.
I hate drugs, nigga. It's true man, I hate drugs. It's true nigga, and I'm sorry, I'm tired for that shit nigga. So you see the time yule bibi sasa ananihadisia, nikamwambia okay poa, nashukuru kama umeificha kwenye pochi. Nikamwambia basi lete nikaitoe. Ah, no, I'm gonna take out myself. Hey, I'm gonna take out, mimi ndo nilikuwa nataka sasa nitoe, si unajua zile.
Ile nilitoa.
Nikamwambia okay, let me take it myself for that pochi. Mimi sasa ndo nikitaka nataka nifunue gauni sasa niitoe mwenyewe. No, I'm gonna take myself out. Why you want to take it the front of your friend? Kwamba kwa hiyo unataka nitoe mbele ya rafiki yako?
Eh, yako wewe vipi?
Wewe vipi? I'm gonna take myself kwamba nitatoa mwenyewe ndani huko peke yangu.
Peke yangu
Kaambia okay, go fetch it. Nashangaa yeye nimwambia sasa nenda kachukue, akatoka nje tena.
kaenda nje.
We vipi?
Wewe vipi?
Akanishangaa leo tena anatoka nje tena. We vipi?
Mm.
I'm coming baby, don't worry, I'm coming now. Go fetch the stuff. Mimi naomba bwana, hebu nenda katoe bwana ingine tena hapa. Tupunguze machungu kwanza na maumivu kwanza hapa. Sasa naambia ingie ndani hapo naona tena anatoka nje. He, huyo anakimbia. What's wrong with you? Namuuliza su. What's wrong with you?
Tatizo nini?
Tatizo nini? What's wrong with you? I'm coming baby, wait for me. Ah, anakimbia. Kumbe akaenda kukimbia pale alipoenda kuchimbia.
Kuchimbia akaenda kafukua.
Kaenda akafukua sasa, alipomaliza kufukua kaja nayo sasa. No, you see the time I ran quick there. No, I was hiding that side. The time I looked for the dog. Hey, I see the dog, he enter inside. I say, no, I didn't want to be next to the dog because that dog he have smell. He have smell. If I have smell for that shit, the dog is gonna bite me and say that shit she have. You see? So I was run quickly to hide there and then I didn't be next to the dog. Kwamba nilikuwa sitaki kuwa karibu na ule mbwa kwa sababu yale madawa nilikuwa nayo mimi. Ndio maana nilivyoenda kule nikaenda kuyaficha mbali. Nikamwambia basi poa. Oh, kwa hiyo ulienda kuyaficha huko? Akaambia niliyaficha kule, niliyapigilia na hajaniona mtu yoyote. Ah, wafu una hatari wewe. Basi poa. Akachukua yale madawa akaita pale mezani.
Si umemfundisha mwenyewe?
Na sasa na mimi nimemfundisha mwenyewe, yaani mke wangu lazima awe soja, si unajua na ndio maana namkubali mpaka kesho, yaani mpaka kufa.
Mm.
Si umenisoma vizuri?
Ingia akaunti yake ya Facebook.
Yaani tatizo yani mara kidogo.
Sasa nitakaniamini nipe hongera yake shemeji yetu.
Umeongea shemeji, mbona bwana?
Eh, shemeji hongera.
Wewe jeshi, si unajua majeshi. Basi akaja na ile kazi pale. Ah, Uchi mwanangu, kaambia da, pole sana mwanangu. Uchi kalegea iko tepe tepe ndembe ndembe.
Nikamwambia mwanangu usikonde, hizi changamoto hizi katuletea tu yule janki, yaani ndio yeye katuletea ugeni huu. Si unaona gari zao zimeandikwa Johannesburg Central. Sasa Johannesburg wapi? Huko Kulumani. Si umeona zile gari zilivyoandikwa pembeni humu, zimeandikwa kwenye pembeni ya gari, ule mkanda ukipita ule wa rangi za gari ya polisi, pembeni pale unaandikwa Johannesburg Central. Hata zile za kule Kulumani gari zao za polisi kwa hapa pembeni nao zimeandikwa Kulumani. Yaani kila kitongoji kinaandikwa pale pembeni ya ile gari.
Gari yake.
Kwa mfano zipo hapa Mbagala, kinaandikwa kituo cha Mbagala pale. Gari hapa ya polisi lakini Mbagala ni ya Mbagala. Kwa hiyo zile gari za polisi utaziona hata zikiwa ngapi, kila moja ina jina la eneo inapotoka.
Itabidi na watu washauri wa Tanzania, kwa sababu Tanzania huwezi kujua defender ni ya wapi.
Ai bwana, good idea. Huwezi kujua eti gari ni ya wapi.
Unaweza kuja kakamatwa hapa na defender usijue ni ya wapi.
Kwa kuna sometime moja unaweza kukamatwa na defender afu usijue ni ya wapi.
Kwa hiyo nao viongozi wetu walichukuliwa kwamba katika yale magari waandike ni kituo cha Stakishari cha Mabatini, kituo cha Tazara, kituo cha Temeke, kila magari yangekuwa yanaandikwa pembeni.
Na ehe, Mabatini ya of course yaandikwe, umeona kujua
Ili mradi kujua ni gari limemkamata mtuhumiwa, lakini linakwenda kituo fulani.
ni gari mkaona mtuhumiwa, lakini ni gari la kituo fulani, basi na kule ndo vile vile. Kwa yani hata ugeni ukija pale, wewe unasoma tu ile namba afu unasoma na ile yani tukio lolote, hata ukifanyiwa tukio lolote baya, unakuwa unajua zile namba, na pia kingine majina ya askari yapo hapa na namba zao.
Na kwa sisi Tanzania, magari ya Tanzania mengi ya maskari, namba zile zinakuwa ni namba za kuweka tu, yaani sio zile official
Ehe, sio zenyewe, sio original zenyewe zilizosajiliwa ya yes of course.
za wenyewe zilizosajiliwa za kwamba hiki kituo fulani za hivi, hakuna namba hizo.
Sasa sijui ni kwa nini kwa serikali yetu yani, umeona, lakini tunaishauri na serikali yetu pia iliangalie hilo, umeona kwamba magari yale ya polisi yaandikwe kwa pembeni kwamba gari hili ni ya kituo cha Mbagala, basi inaandikwa pembeni pale Mbagala. Kama ni la kituo la Stakishari liandikwe pale pembeni la Stakishari, kwa sababu kuna matukio mengine yanafanywa na hawa watu wanatumia gari za polisi.
Za polisi, mtu anatekwa alafu hajulikani, mbona imekuja gari la polisi lakini haijulikani
Hapa ilikuja eti gari la polisi kachukuliwa na polisi hapa, lakini watu wanakuja kupotea kwa staili hiyo, unajua watu wanakuja kama wanakwenda kama ni mapolisi afu sio polisi, kumbe wanapewa kashfa polisi, kumbe ni watu binafsi na polisi.
kwa sababu ambayo ni wanapewa kashfa polisi, kumbe sio mapolisi, ni watu binafsi ambao wanashirikiana na mapolisi.
Kwani si polisi anaweza akatoka mmoja tu na ile ile defender la kazini kule, anatoka nalo anajifanya anaenda lunch kula kwa nyumbani kwake, kumbe ndo anaenda kufanyia nao tukio na wapa wanaye wakafanyia tukio, ndo hivyo, afu baadaye huyo anarudisha kazini. Lunch unaweza kuruhusiwa, unaondoka na gari unaenda hata kula kwenu. Lunch pale lunch times unagewa lisaa lizima kuanzia saa 6 saa 7 hadi saa 8 ndo mnarudi. Hata mkiwa mahakamani polisi lunch time unapofika tu unagewa lisaa lizima pale la kwenda kula. Kwa hiyo pale ana uwezo wa kutoka kwenda nyumbani kwake na kufanya kama jambo lolote la dakika kadhaa na kuendesha fasta. Hata njiani kwenyewe anaweza akawasha kile king'uling'uli kile ukampisha wote, yani gari ya serikali yote ikishawasha king'uling'uli tu mnaipisha
Subiri hapo kidogo. Mimi hapo naona kwamba itapunguza ile utekwaji wa watu.
na wingi wa matukio.
Subiri, utekwaji wa watu kwa sababu gani? Watu wanatekwa sasa hivi, alafu wanaambia bwana, jeshi la polisi ndio lilikuja kumchukua huyu mtu.
Alafu mtu anapotea kwenye mazingira ya kutegemea.
Umeona? Kwa mtu kapotea, alafu baadaye serikali inasema sio sisi, kumbe ni gari lilotumika, ni gari ambayo la polisi.
Ya
Kwa hiyo hicho ulichokizungumza hapo, naona kama ni idea kwamba South Africa wana magari yao wanaandika majina kwa kituo, na Tanzania nao pia magari yote ya polisi ambayo ni official ni ya polisi.
yeah, yawe yanaandikwa ya
Na kwa nini wafiche? Nao ni mapolisi.
hapo nao ni polisi
Wao wanachotakiwa wako ni mapolisi. Gari iandikwe, gari hili ni gari la fulani, kituo namba fulani, na namba ya gari ni fulani.
ya ya
Lakini unakuta gari la polisi leo hapa leo lina namba zaidi ya tatu.
Amini, of course, yeah, kweli
Gari la polisi lina namba zaidi ya tatu. Alafu baadaye unakuta mtu anakuja kutekwa, likisemekana gari la polisi, serikali inasema si polisi, lakini lilikuja kuteka ni gari la polisi.
unakuwa uijui namba hii
Lakini yote yanatokana kwa sababu ya vipi?
haya na
Magari ya umma ya polisi yanatumika yasivyotumikwa kwa kipasavyo ya kazi.
ya polisi
Kwa hiyo ina maana kwamba hicho ulichokiongea, wadau waweza kutusikiza wa serikalini kwamba magari ya polisi yaandikwe kabisa ni polisi fulani, kituo fulani, na namba yake iwe ni official ya ile gari.
ipasavyo ya sasa ya no ya ile gari ya
Lakini unakuta namba inafanya kituo kitu fulani, lakini namba kija kwamba hii namba mbona polisi sisi hatuna,
namba hii, na kweli nyinyi mtapiga picha kweli ile gari na namba fulani, mtapiga picha ile gari ikienda, ile namba ikiangaliwa haisomi, haipo, sio yani Land Cruiser hii Haipo kabisa gari hii hii namba inasoma ya lori la Fuso fulani liko Mbeya huko.
hatuna, haipo. Niko Mbeya.
Ile ile namba ambayo umesoma pale. Kwa hiyo wenyewe mtapiga picha, oh, gari lilikuja gari fulani ya polisi hapa, Land Cruiser sijui ile mkonga nje ile namba fulani fulani fulani. Ukienda kule ile namba inasoma sijui Fuso liko Mbeya, sijui Fuso liko Iringa huko. Kwa hivyo tungewashauri na serikali yetu pia tungewashauri ile ile namba ambayo mnaitoa hiyo official yenyewe ya kabisa ya serikali, na pembeni ile Land Cruiser ile au lile pickup la askari ile Defender ile liandikwe pembeni pale, kama ni la Mbagala liandikwe Mbagala, kama la Stakishari liandikwe pembeni pale Stakishari, kama ni polisi Buguruni liandikwe Buguruni, ni kama ni la wapi, yani kila kitongoji liandikane na lijulikane hili ni la kituo fulani.
Defend. Na naamini kila vituo lina magari yake, unajua.
Na kila kituo akikosi gari, kila kituo kina gari.
Alikosi gari.
Sasa kwenye kile kituo kiandikwe na jina na ile gari iandikwe pembeni pale, ili popote itakapokwenda liwe linajulikana, lilikuja gari la Chang'ombe hapa, lilikuja gari la Mbagala hapa. Ina maana ile gari ni la polisi, alikuja pale ni polisi anatokea Mbagala, aliyeliendesha ile gari ile alitokea ni polisi wa Mbagala.
Ni polisi Mbagala.
Kwa sasa upelelezi wenyewe utaanzia pale kwamba dereva alitoka na gari siku ile ni nani kwenye shift ile.
Ni nani?
Kwa kama yule dereva alitoka na gari kule ndio alienda kumpa mtu aje kufanyia tukio hilo, ndio ataanza kuchukua yule dereva, dereva atamjua aliyempa gari lile kwa siku ile ni nani. Sijui umenielewa vizuri? Hivyo itakuwa ni wepesi zaidi kwa vyombo vya serikali kutokutumika vibaya, kwa sababu na magari, kwa sababu watu kweli wanachukua magari ya serikali kama hivyo, sometimes la polisi, sometimes ST, unakuta STK, yani ni gari ya serikali hiyo, unakuta ni cruiser zuri tu STK, afu liko tinted, ndio hilo linashangaa limebeba mtoto.
Na magari.
Si unajua kuna kipindi fulani nilisikiaga Bongo watu walikuwa wanawateka watoto kwenye Noa. Unaona zile Noa zingine unaikuta Noa nyingine ina STK kabisa, yani kabisa zipo serikalini. Kuna vinoa gari special za kubebaga staff, kuna magari ya staff au makosta, kuna costa mpaka za staff. So unaikuta iko tinted afu inabeba staff. Sasa ile staff inatakiwa pia lijulikane, yani gari yoyote ya umma iandikwe pembeni, iko Mbagala au iko Posta au ni ya Kariakoo au kila, yani pale ina sehemu husika, gari zote ziandikwe za sehemu husika. Sijui umenielewa?
Sawa, tuende na kipindi chetu ehe.
Umeona bwana? Basi mimi nikawa namwambia mwanangu, umeona wale pale kile ni kituo wale pale askari wa Johannesburg Central. Na wote majina yao yako hapa na namba zao. Yaani askari yote hata anayekupiga sisi kule ukiwa umetendewa ile unyama unamkalili mzee namba hapa.
Hata Bongo.
Au gari ile aliyokuja kutumia ile gari na plate namba ile basi. Kwa kule hata siku yote unaenda kutaja, yani umeona wepesi sana kumjua nani aliyekufanyia. Yani ni wepesi sana. Wako vizuri yani kiutendaji wako kazi. Wao wataangalia tu ni siku fulani, watu wanazingatia siku ile nani na nani walikuwa shift. Mchana walikuwa Jose sijui na nani na nani ndio walikuwa mchana. Alitumia gari fulani Jose mchana. Usiku akaingia fulani. Kwa hiyo inakuwa ni wepesi zaidi kujulikana, kujua.
Kujua.
Basi mimi nikamwambia umeona ule ugeni ule umetokea Johannesburg Central ule. Kwa hao wametokea Joburg ya town. Umeona? Kwa hiyo ni yule yule mwamba yule, kwa sababu wangekuwa wazee wa hapa kituo Kulmani sikile pale kuna kituo hapa, kwa nini wasije wazee wa Kulmani? Tukaona kweli zile gari mbili zilizokuja sio za Kulmani pale pale za kituo kile. Kwa hiyo basi nikamwambia mwanangu, ugeni huu ugeni wa wazee wa town ya baridi no sweat. Toa vyombo mwanangu, wale warudi tena, wale wa town na washaondoka, kwa sababu tulikuwa na wasiwasi wasije wakawa Wakulumani afu tukasaga tena vyombo wakarudi. Nikamtoa mapepe mwanangu, nikamwambia wale wa Johannesburg wameenda. Katoa vyombo mwanangu, tukawa tunasaga sasa pale, tunajipoza poza kidogo maumivu na nini, sio bibi ananihadisia sasa, sio poa. Mimi nilipoona vile baby, ndio maana yeye nikaona hii kwanza nitoe, maana ule ugeni ule sio poa, huku tuna discuss swali. Basi tumemaliza pale mwanangu, nikamwambia oya baba, namwambia sasa Uche hapa wakati wa kufunga kazi, kazi sasa hivi inabidi tu tunafunga usiku, tena usiku mkubwa kweli, yani ndio tu tunafunga kazi tu, na kazi sasa hivi inabidi awe anakaa nazo mama, si umenielewa vizuri?
Mwenye kipochi kubwa.
Mama
Mwenye pochi kubwa.
mama awe anakaa nazo kwenye pochi yake mama. Wewe unachukua hela mwanangu, ila kazi tu unaenda kufuata kwa mama. Iwe mchana sisi tuna chini nje, mama anakuwa yeye yuko ndani na pochi yake, anakuwa ndani na pochi yake mwenyewe.
Na pochi yake.
Kwa hata ugeni wote ukiingia sio mchana, yani wametuvamia tu ghafla, mama anakuwa anajua ni ile anazo mwilini kwenye pochi yake ya mwilini Kipochi manyoya kile kina manyoya manyoya kile kipochi.
Kipochi manyoya.
Basi anaje ipo kwenye kipochi manyoya, basi hivyo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunachukua hela tu nje, kazi tunaenda kufuata wenyewe ndani kwa mama. Basi ikawa ndio hivyo sasa, usiku wake mimi nikawa nimechoka kweli viungo mwanangu.